Na zaidi ya wafanyikazi 250 katika sekta ya utalii katika kaunti ya Kisii wamenufaika na mpango wa mafunzo maalum yanayoendelea kote nchini kwenye mpango ulioanzishwa na Hazina ya Mafunzo ya Utalii. Mpango huo unaoendelea katika chuo cha kiufundi cha Kisii umewaleta pamoja wahudumu wa sekta mbalimbali kutoka eneo la Nyanza ili kupata vyeti maalum vya taaluma zao. Walionufaika na mafunzo hayo wanairai serikali kupiga jeki sekta ya utalii ambayo imekuwa ikikumbwa na changamoto chungu nzima.
Should stop it today? Okay, good. Now we are here shortly. Sasa nyinyi tunataka kusikia vile mnasema.
Tumefurahia sana na mafunzo, tumejiongezea kile chenye tulikuwa tunajua, tumejiongezea. Kuna ingine tumepata yenye hatukuwa tunajua, na kwa hivyo tunashukuru sana.
We've learned a lot and we added to our professionalism. This forum will enable us and equip us with relevant skills that we need in handling guests in our hotel to boost our tourism in the country. We need to be professional, we need to be competitive.
This program we are running pursuant to requests from the industry. They have been requesting that we offer practical training on upskilling, and we are happy that the TVETA also has come up with the RPL program, Recognition of Prior Learning, under CBET, and that's what we are doing. We are building the capacity and ensure that those students who are those workers in the industry who didn't have certification or basic training obtain the skills so that they offer good quality services in the industry.